Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Idadi ya wagonjwa wa saratani, haswa saratani ya shingo ya kizazi na utumbo, katika taasisi ya saratani ya Ocean Road jijini Dar es Salaam imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu wa kwenda kufanyiwa uchunguzi wa ugonjwa huo. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na uongozi wa taasisi hiyo wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine kuadhimisha siku ya saratani inayoadhimishwa katika mataifa mengi duniani kwa lengo la kutoa hamasa ya watu kufahamu kinga na tiba ya ugonjwa huo na kusaidia wagonjwa wa saratani.
Ukiangalia miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wagonjwa wapya labda 1500 kwa mwaka, na sasa hivi tunaona kwa wastani wa wagonjwa 4000 wapya kwa mwaka. Na ile ongezeko inaweza ikawa kwamba kuna vitu viwili, kwamba aidha kwamba uelewa umeongezeka, yani awareness, kwamba watu wengi wanajitokeza na wanakuja kutibiwa. Pia kuna uwezekano kwamba pia saratani pia labda inaongezeka kutokana na maisha tunavyobadilisha sasa hivi, lifestyle yetu imebadilika ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Leo ni siku ya kansa duniani, kwa hiyo tuna msemo wetu ambao tunasema kwamba wape watabasamu. Kwa leo tunaadhimisha hiyo msemo wetu wa kwamba tunataka wale watu wanaoishi katika mazingira magumu nao waweze kutabasamu. Kwa hiyo leo ni siku ya kansa duniani, tumewaletea vifaa vichache, mahitaji yao ya kila siku, ili wao nao waweze kutabasamu siku ya leo.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi ya Ultimate Security ya jijini Dar es Salaam leo wamesitisha shughuli zao kwa muda na kukusanyika katika makao makuu ya ofisi hizo wakitaka ufafanuzi baada ya kukatwa sehemu ya mishahara yao bila taarifa na ufafanuzi wa uongozi wa kampuni. Wakiongea na vyombo vya habari kwenye makao makuu ya ofisi hizo jijini Dar es Salaam leo, wafanyakazi hao wamelalamikia kitendo hicho ambacho wamekieleza kuwa endapo kitaendelea bila ufafanuzi kitaathiri kwa kiasi kikubwa shughuli zao.
Sasa sisi tunachotaka tuambiwe, hatima yetu tuijue. Hiyo ndio huenda kama itatupeleka kwenye mgomo tunaweza tukafika huko, au kama itatupeleka mahakamani inaweza tukafika, kama tutaandamana mabarabarani ndio tunaweza tukafika huko, au kama tutafanyaje. Kwa sasa ni mapema kusema lolote kabla ya majibu ya mwisho kuyapata.
Mshahara wangu wa mwezi mzima pamoja na sikukuu inasema basic salary ni 126,923, ambapo ni tofauti na makubaliano ya kimkataba katika mshahara wa basic wa mwezi ambao ni kiwango cha shilingi 150,000. Kwa hiyo mimi ninachohitaji huyu mama atufafanulie hizi hela nyingine 24,000, 23,177 amezipeleka wapi hapa katika basic ili tupate nani hela yetu sahihi. Alafu pili kaniwekea advance hapa 32,000 wakati mimi katika mkataba advance yangu ni shilingi 30,000 na nimeenda nimeikuta hiyo 30,000. Hizi shilingi 2,000 hizi alimgea nani?
Hata hivyo, Kurasa ilitaka kufahamu ukweli wa madai hayo na kuongea na mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo ya ulinzi Bi Jack Botma, ambaye alieleza kuwa yeye ameamua kufanya hivyo kutokana na sheria ya nchi na kukiri kuwa tatizo ni njia ya kuwaelimisha baadhi ya wafanyakazi wa kampuni hiyo.
We have not reduced anyone's salaries. We are paying according to the law. We are paying the minimum wages according to the law. The difference is the way that it has been displayed on their payslips. There were 5 public holidays during the December period, because we calculate wages from the middle of the month to the middle of the following month. And in that pay cycle, there were 5 public holidays. All that we have done is reflected those 5 public holidays separately, separate from their basic salary. That is the only difference. That is it. There is nothing else that has changed.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vijana nchini Tanzania wamewaomba wajumbe wa bunge maalum la katiba linalotarajiwa kuanza Februari 11 mwaka huu kujadili kwa mapana juu ya haki na wajibu wa vijana kutokana na rasimu ya pili ya katiba kutoainisha kwa kina masuala yanayowahusu vijana nchini. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa asasi inayotetea maslahi ya vijana ya TYVA Bwana Eli Ahimidiwe amesema katika ibara ya 44 ya rasimu ya katiba haijafafanua haki za vijana na wajibu wao ikilinganishwa na ibara nyingine zinazozungumzia watoto, wazee pamoja na wanawake.
Kwa hiyo ni matumaini ya TYVA kuona Bunge la Katiba kupitia wajumbe watakaopata bahati muhimu kutuwakilisha vijana tulio zaidi ya asilimia 65 Katika idadi ya Watanzania wote. Hivyo basi tunashauri wajumbe wote watumie busara zao kujadili kwa kina maslahi ya taifa hili, lakini pia maslahi ya vijana wote wa Kitanzania bila kujali itikadi zao, kujali imani zao au kujali aina ya elimu walizonazo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.